Hujambo ndugu mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za Mbiu ya KTN leo hii ikiwa ni Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2017, siku ambayo taifa limeamkia taarifa za kusikitisha za mauaji ya wanafunzi huko Lokichogio. Basi mtazamaji, ni taarifa ambayo tutakuletea na taarifa zingine mkiwemo majadiliano mahojiano kati yangu mtazamaji na mbunge wa Mandera Kusini Aidan Sheikh. Tutaweza kuzungumzia ukame ambao umekithiri katika maeneo ya kaskazini mashariki na vile vile kaunti ambazo zimeathirika. Je, ni mbinu gani ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba wafugaji hawaathiriki zaidi na ukame huu? Mtazamaji, kwa sasa tupate vidokezo. Wakenya waamkia habari za kushtua za kuuawa kwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Lokichogio na wanamgambo wanaokisiwa kutoka taifa jirani. Licha ya masaibu yanayoizingira tume ya uchaguzi nchini IEBC, mwenyekiti Wafula Chebukati asema tume iko imara na wako tayari kwa kazi.
Haya, makofi jamani, makofi.
Na mwanasiasa mkongwe Burudi Nabwera aliyehudumu katika serikali ya Jomo Kenyatta na Daniel Moi azindua kitabu cha tawasifu yake. Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi. Kundi la wanamgambo kutoka taifa jirani la Sudan Kusini linadaiwa kuwaua wanafunzi 6 na bawabu mmoja katika shule ya sekondari ya Lokichogio huko kaskazini ya Kenya. Inaarifiwa kwamba magaidi hao waliwaua wavulana 4 na wasichana 2 wa shule hiyo kwenye kisa hicho cha saa 9 alfajiri ya leo. Kufikia sasa, kaimu waziri wa usalama wa ndani aliye pia waziri wa elimu Fred Matiang'i hajaitisha mkutano na wanahabari kuzungumzia swala hilo. Na mtazamaji, kufuatia kisa hicho, hebu sasa tujiunge naye mwanahabari wetu Rashid Lorogoi akiwa katika eneo hilo la Lokichogio ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na kisa hiki ambacho kimetokea. Basi Rashid, iwapo unanipata, hujambo?
Ya, ujambo Mary Kilobi.
Naam, hebu tueleze mkasa huu ambao umetokea ama mashambulizi hili ambalo limetokea. Je, kundi hili ambalo linadaiwa kuhusika katika mauaji haya lina historia ipi katika eneo hilo?
Kulingana na history ya hiyo eneo kati ya Turkana na Toposa kulingana na historia ya hiyo maeneo ya Lokichogio na mpaka ya Sudan, baadhi ya hao communities Turkana na Toposa wamekuanga wakibana mamfugo tangu kitambo, lakini hivi majuzi wamekuwa wakiishi na amani. Imekuwa muda sana matokeo kama haijatokea kwa muda, manake kumekuwa na amani kati ya jamii mbili Toposa na Turkana karibu na katika hizo maeneo. Mary Kilobi.
Na ni nini haswa kinaripotiwa kwamba huenda ndicho chanzo cha uvamizi huo wa kinyama hasa kwa wanafunzi wasio na hatia?
Kulingana na OCPD wa Turkana West Bwana David Nyambuto, tulipowasiliana, tulipomhoji, alisema chanzo cha hiyo vita ya katika shule ya Lokichogio Secondary School ilikuwa kuna mwanafunzi ambaye alikuwa amepigana na wanafunzi wengine. Kwa hivyo mwalimu mkuu aliweza kususpend huyo mwanafunzi kwa sababu ya indiscipline cases 2 weeks ago. Sasa inasemekana kwamba mwanafunzi alipoenda nyumbani kule kwao Southern Sudan hakufurahia na alianza kupanga hiyo mauaji ambayo ilitokea jana usiku.
Na kufikia sasa kuna kiongozi yeyote wa serikali au afisa wa usalama ambaye amejitokeza katika eneo hilo na kutoa taarifa rasmi kuhusiana na mkasa huu?
Kwa sasa Mhalifu mmoja ameshikwa katika Kakuma.
Rashid?
Kwa sasa kuna mhalifu mmoja ameshikwa katika eneo la Kakuma na amezuiliwa katika Kakuma Police Station.
Naam.
Na hivi sasa wakazi wa Kakuma wanataka polisi waachilie huyo mtu ndiposa waweze kumua, lakini polisi wamemzuia katika police station.
Naam, asante sana mwenzangu Rashid. Na mtazamaji, tutaweza kurejea kwake ili aweze kutueleza zaidi ama ni taarifa ambazo tutakuletea katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Tukiendelea na taarifa zetu, tume ya uchaguzi ya IEBC iko imara na tayari kwa marudio ya kura za urais tarehe 26 mwezi huu. Ndilo hakikisho lake mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati ambaye alizungumza huko Eldoret mapema leo.
But he insists that letter he wrote is adequate information to the commission that he is out of the race. Will the commission recognize that letter as a complete withdrawal?
Well, the Commission has made a decision. I've not seen the communication you are referring to. I haven't heard it myself. But if and when it reaches us, then we shall, as a commission, make a decision on the way forward. But I've not been apprised of that. I'm hearing from you.
Okay, he was on TV yesterday saying Number two, is the commission operating as a unit?
Yes, yeah.
Even right now, there are claims that three of you, including you, are planning to resign by 20th. Is it true or is a rumor?
Now, there is something called fake news in Kenya. And you are now spreading that fake news. But I just want to assure you that the commission is together. The chair and commissioners are working together as a team. We took an oath of office to serve this country. Our duty is to the Kenyan people, Article 1 of the Constitution. And we shall deliver our mandate on the 26th of October. We have a contract with the Kenyan people. The chairman is not planning to resign. The commissioners are not planning to resign. That is fake news. And going forward, I just want to inform you and inform the country that what happens in the boardroom, the chairman guides deliberations in the boardroom. The chairman gives options to commissioners. Every situation has options. There are 3, 4 options. Now, if somebody picks one option and say, this is a chairman's option and these are commissioners' options, that's not how boardrooms are run. And so when discussions in the boardroom go out here and it looks like the commissioners are quarreling, there's nothing further from the truth. So we are working as a team. Yes, we have areas of differences of opinion, but at the end of the day, a decision has to be made, and the majority in the commission carry the day. That's how the commission operates.
Maybe to add on that, Bwana Chairman, the last meeting you had with your commissioners, it said that you left earlier, which that statement was not signed because you had left the place, the one they issued to the press.
Yes, yes.
Is it true you left earlier before and you left everything to Chiloba?
Now, I don't know what exactly you mean by leaving earlier. There was no timing as to when the chairman should leave. As I said, we have procedures of how the commission operates its business. And the chairman cannot be in one place throughout. That's why you have the CEO. That's why you have the commissioners. So we make policy. The CEO operationalizes policy. So if the chairman tells the CEO, we have made this decision, go and prepare a memo, give it to the press, there's nothing wrong with that. So if the chairman leaves for another meeting, there's nothing wrong with that. It's not been used. And that's how institutions operate. So yes, I left earlier, but that has nothing to do with the decisions which were made on that day. As I said, decisions are made by the majority in the commission.
And this
And that is, let's have the last question because I have 6 counties to visit.
This withdrawal, 1 minute. This withdrawal of NASA, especially, okay, they demand that they don't have trust on the CEO, and they were asking you please to have some replacement.
Yes. Yes.
What are you going to do?
And as you answer that, what do you foresee a situation where NASA will block elections in its strongholds?
And will that election then be authentic or free and fair?
And also,
I think now that should be the last. No, it wants actually to go, eh?
the last one, yes.
So we allow him to two other parts, eh? So, madam, you're the last, eh?
Yeah, so Ekuru Aukot claimed that the decision by the High Court was specific to him and not for you guys to include the other candidates. What's your comment?
Yes, thank you. The issue of the commission and the claims by NASA, as I said, decisions of the commission are made by the majority. It's not the chairman. In this case, if you look at the Elections Act Schedule 2, clause
Na mtazamaji, naye Roselyn Akombe ambaye ni kamishna katika tume hiyo ya IEBC alikuwa jijini Kisumu alikokariri maandalizi ya IEBC. Amewahakikishia maafisa wa tume hiyo kwamba usalama wao ni muhimu na kwamba hawapuuzi maoni yoyote ya maafisa hao kuhusiana na usalama wao.
Our various returning officers from the constituencies that make up Kisumu County. I have heard the concerns that they have raised. I will take back those concerns, the security concerns, to the Commission, so that as a commission we can look and see which is the best way of ensuring that we protect the integrity of the election, but also our staff, because we know we do not want to put our staff in any situation whereby their safety becomes a concern. So those are some of the, I have had a lot of those concerns. We will take them back to the Commission and we'll find a better, the best way forward regarding Kisumu County and other counties that might be affected.
Na wakili Ekuru Aukot amesema hana matatizo na tume ya IEBC kuwajumuisha wagombea wengine kwenye marudio ya uchaguzi wa urais. Alikuwa akizungumza na wanahabari hapa Nairobi mapema leo.
Let everybody who was there on the 8th of August come on board. If that's the only way we can put behind this presidential election, because as we have said, we are concerned about the many things that we have highlighted in our statement. IEBC took us through a list of issues they say they have redressed, the irregularities or the illegalities that were pointed by the Supreme Court. They have not really confirmed what they told us on the table in writing. But they even were reluctant to our request about demonstrating the transmission of the results prior to the election, although they said that was in the plan. So we want to give them the benefit of doubt. But this is our proposal to IEBC, and we hope the people of Kenya will join us. We want IEBC to also speak to the people of Kenya publicly in the way they spoke to us yesterday about the measures they have taken into place, the mitigating factors they have taken into place so that the October 26th presidential election will go on smoothly.
Mwanasiasa mkongwe Burudi Nabwera amezindua kitabu kinachodokeza tawasifu yake kwa kina kwenye kitabu cha anwani How It Happened. Jamaa na marafiki walijumuika kwenye hafla hiyo wakiwemo viongozi mashuhuri kama vile Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Seneta Amos Wako. Burudi Nabwera, mtazamaji, alikuwa ama alihudumu kama balozi wa kwanza katika Umoja wa Mataifa na vile vile Marekani. Licha ya umri wake, mwanasiasa huyo amezindua tawasifu ambayo imejaa historia ya matukio yaliyomfanyikia miaka ya hapo awali.
Baada ya hafla hii.
Haya, tupige makofi. Kata, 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 kata.
You know, when I started,
I really wanted to follow his example. I actually dropped my name Amos and took on my grandmother's name Situila. So if you go to the board at Alliance High School, the school captain for 1965, you read there the name Situila Wako, not Amos Wako.
I'm very grateful, Wycliffe, with your team. And when Peter Ludawa said that the Elders Forum, I was asking whether our group of politicians in NASA who are doing a much more important work for the country could spare time to come and spend the night, the evening with us to introduce this small book to the market. Quite a big team of people have come.
Na kiongozi wa NASA Musalia Mudavadi amesema kwamba tume ya IEBC ina kibarua cha kuhakikishia Wakenya kwamba inasimamia mchakato huru na wa haki wakati wowote tunapozungumzia masuala ya uchaguzi nchini Kenya. Mudavadi aliyezungumza jana jioni kwenye uzinduzi wa tawasifu ya mwanasiasa mkongwe Burudi Nabwera amesema kwamba kufikia sasa IEBC ingali kwenye ndoto kwamba Wakenya wana imani na shughuli zake.
Through as a country is really a clarion call for those who want to make sure that democracy stands the test of time and is consolidated in our nation. This is a time when we cannot afford to sit on the fence. This is a time when all men and women of goodwill and of conviction must come out the way he did it. So as we speak about these things, we are saying, what legacy are we leaving? Because if a rigging machine is entrenched in our political culture, then systematically there'll be no democracy and people may resort to uncouth means to try and seek justice.
Na mtazamaji, kufikia hapo tupate mapumziko kidogo tu, alafu tutarejea na